أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. الركن الخامس الإيمان باليوم الآخر. Tunaendelea na kuizungumzia nguzo ya tano ambayo ni kuiamini siku ya mwisho. Katika majlisi iliyopita shekhe alifikia kuanza kuzungumzia baadhi ya alamatu saati sughra, baadhi ya alama zile ndogo ndogo zitakazokitangulia kiyama. Tukataja alama kadhaa, lakini shekhe ametaja alama nyingi mno. Kwa leo tutamalizia angalau kwa haraka haraka. Qala hafidhahu Allah wa kathratu alqatli, lakini vile vile katika alama za kukurubia kwa kiyama ni kukithiri mauaji. Kathratu alqatli, kukithiri mauaji, mpaka itafika wakati aliyeuliwa hajui kwa nini kauliwa, na aliyeua pia hajui kwa nini kaua. Hii ni alama katika alama za kiyama. Watamanni almauti min shiddati albala, lakini vile vile katika alama za kiyama watu kutamani mauti kwa ugumu wa matatizo. Hii vile vile ni alama. Wa ghibtatu ahli alquburi wa tamani arrajuli an yakuna makana almayit min shiddati albala, na kuyatamani maisha ya watu waliopo makaburini. Na itafika mtu anapita karibu na kaburi, analiangalia kaburi, anasema laitani kuntu makana, lau mimi ningelikuwa ndiye niliyezikwa katika sehemu hii, dunia itakuwa imejaa balaa. Wa kathratu mauti alfaj'ati walmauti fi zalazili walamrad, lakini vile vile katika alama za kiyama kukithiri mauti ya ghafla na mauti kwa ajili ya tetemeko au matetemeko ya ardhi pamoja na maradhi kadha wa kadha. Haya pia ni katika alama za kiyama. Wa qillatu adadi rijali, na kupungua idadi ya wanaume. Wa kathratu nisa, na wanawake kukithiri, ni alama katika alama za kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi, mpaka itafika wakati mwanamume mmoja atakuwa anasimamia wanawake 50. Sio kwa maana ya kuwaoa, la, yani kuonyesha idadi ya wanawake itakuwa kubwa zaidi kuliko idadi ya wanaume. Wa dhuhuruhunna kasiyatin ariyat, na wanawake kudhihiri wakiwa wamevaa lakini bado wako uchi. Zitakuja zama watapatikana wanawake wataonekana wamevaa lakini nguo zao hazijastiri kitu chochote. Na haya yote tunayozungumza tayari tunaishi nayo zama hizi kwa wingi au kwa uchache. Wa dhuhuruhunna kasiyatin ariyat, kudhihiri wanawake wakiwa wana nguo lakini hazijawastiri ni sawa na kuwa hawajavaa. Leo utakutana na mwanamke kavaa nguo 30 lakini hazijafika hata kwenye magoti. Watafashi zina fi turuqat, na kuenea uzinifu mpaka njiani. Watafashi zina fi turuqat, na uzinifu kuenea mpaka njiani, na haya yote yanashuhudiwa. Wa dhuhuru a'wani dhalama alladhina yajliduna an-nas, na kudhihiri wasaidizi wa madhalimu ambao watakuwa wanatia watu bakora. Kudhihiri wasaidizi wa madhalimu ambao watakuwa wanawatia watu bakora mitaani na kuwanyanyasa askari virungu. Wa dhuhuru almaazif walkhamri wazina wariba walhariri, lakini kudhihiri ala za pumbao. Unajua ala za pumbao, yani vitu vya kupumbaza ambavyo vingine vinatumika pia katika mziki kama vile magita na mambo mengine kadha wa kadha. Hizi zinaitwa almaazif. Vitu hivi vitakithiri. Siku hizi kuna magitaa mpaka ya kutembea nayo. Mtu anakwenda safarini kabeba gita lake mgongoni, yani anaona lina muhimu kama vile msahafu, hawezi kuliacha sehemu yoyote. Tunakutana nao mabarabarani na kwenye mabasi, unaona begi kubwa, unafikiri kuna kitu cha maana, Kuna mtu kadeba gita. Wa dhuhuru almaazif, na kudhihiri ala za pumbao, wal khamri, na pombe kudhihiri, kwa maana ikanywiwa haswa kwa majina mbalimbali, wariba, na miamala ya kiriba, walhariri, lakini vile vile mavazi ya hariri kwa wanaume. Haya yote yatadhihiri, lakini zaidi ya hapo wastihlaluha, watu watachukulia kuwa ni halali. Imekuja katika hadithi, la yatiyanna ala nnasi aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Utafika wakati itapatikana jamii ambayo itatumia ala za pumbao, wanaume watavaa hariri, zinaa, watu watazini kwa wingi, tena wanafanya hivi vitu wakiona kuwa ni halali. Na ndio zama ambazo tunaishi, vyote hivi vipo. Wa dhuhuru alkhasfi walmaskhi walqadhf, lakini vile vile katika alama za kiyama kutadhihiri alkhasfu, watu kudidimia katika ardhi baada ya matetemeko. Inawezekana ikawa watu au vitu, na haya yanatokea, alianza kutokea zamani tangu huko wakati wa kina Qarun na mpaka zama hizi kumetokea tetemeko, ardhi imepasuka, nyumba imeanguka, na yapo ambayo yametokea katika hii Tanzania. Nimesikia kuna sehemu fulani kuna bwana nyumba yake iliyo imezwa kama ilivyomezwa nyumba ya Qarun, na mpaka sasa kuna shimo. Nafikiri Ustaz Faqih anaijua historia, ataelezea baadaye. Walmaskhi, na watu kubadilishwa sura kama ilivyotokea kwa wale ashabu sabt, kubadilishwa sura. Walikuwa binadamu, lakini baadaye sura zao zikawa ni sura za nyani, wakageuka kuwa ni nyani. Hii inaitwa almaskhu, ni adhabu ya watu kubadilishwa maumbile na sura zao kwa ujumla. Lakini nyani wale wa Banu Israil, ashabu sabti, wale nyani walitoweka duniani baada ya muda mfupi. Hawa nyani waliopo zama hizi hawana mahusiano na nyani wale. Walqadhi, lakini vile vile kutadhihiri watu kupigwa mawe. Alqadh, inawezekana tu watu wanatembea, kunanyesha sijui mvua ya mawe, au mtu anaangukiwa na mawe bila kujua jiwe hile katupiwa na nani. Watadhi'u al-amana, lakini vile vile uaminifu kutoweka. Uaminifu kutoweka. Na maana ya uaminifu kutoweka ina maana mtu mmoja mmoja watu hawaaminiki, lakini mpaka jamii, kwa maana majukumu watapewa watu wasiostahiki. Idha dhiyat al-amana fantadhir as-sa'a idha wusida al-amru ila ghairi ahli, yani itakapofika wakati uaminifu umepotea, basi hapo subirini kiyama. Sasa hivi viongozi wanapewa watu wasiostahiki kuwa viongozi wake, wanaozeshwa watu wasiostahiki kuwa waume, na mara nyingine waume hupewa wanawake wasiostahiki kuwa wake. Huku kote ni kuashiria kwamba uaminifu umetoweka. Kila mtu amtaka ampige mwenzake, maisha amwendee yeye, mwenzake apate hasara. Hii ni alama katika alama za kiyama. Wa tadyi'u al-amana, wengine waingia hapa kwa Saad, na kutoweka uaminifu. Wa isnadu al-amri ila ghairi ahlihi, lakini vile vile mambo kunasibishwa, majukumu kupewa kwa wale ambao si watu wenye sifa za kupewa majukumu hayo. Na hii ni alama katika alama za kiyama. Mjinga ataitwa mheshimiwa, sawa sawa, mpumbavu ataitwa mkuu, madamu tu ndio hivyo. Wa zaamatu al-aradhil minan nas, lakini vile vile katika alama za kiyama watu wapumbavu wakawa ndio ambao wanaongoza watu. Wartifa'u wasafilihim ala khiyarihim, na wale watu duni wakawa ndio bora kuliko bora. Wa wiladatul amatu au al-amati rabbatiha, na mjakazi kuzaa bwana wake. Hii imekuja kwenye ile hadithi ya Jibril, antarida al-amatu rabbataha, mjakazi kuzaa bwana wake. Kwa maana itafika wakati, maneno haya yanafasiriwa kwa maana nyingi, lakini katika maana yani mjakazi kuzaa bwana wake, itafika wakati mtoto hamuheshimu mama yake na atakuwa anampelekesha mama yake kama vile mtu anavyompelekesha mtumwa wake. Kwa hiyo hapa mama kazaa bwana, hajazaa mtoto, sababu atakuwa anampelekesha. Ni alama katika alama za kiyama.
Lakini vile vile hadithi hii imefasiriwa kwa maana ya moja kwa moja, sababu mwanamke anapokuwa mtumwa alafu akapata mtoto kwenye huo utumwa anaitwa ummul walad, we mama mtoto. Kwa hiyo kinachotokea madamu ile mtoto kampata na huyu anayemmiliki, huyu anayemmiliki anapokufa tu, huyu mama anakuwa yuko huru. Nani aliyefanya awe huru? Ni huyu mtoto ambaye amemzaa. Kwa hiyo mtoto amekuwa kama vile ndio bwana wake, na tafsiri nyingine kadha wa kadha, lakini almuhim hii ni alama katika alama za kiyama. Watatawulu fil bunyani, na watu kushindana katika kujenga majumba marefu. Kila nchi inataka ivunje historia kwamba sehemu fulani kuna jengo refu na sisi tunajenga refu zaidi. Tanzania jengo refu zaidi ghorofa ngapi? Kama nyinyi kweli wa Tanzania, au hii haiwahusu sana ha? Eti Saadi Arusha basi, sio Tanzania, itakuwa tumewapa tabu. Bado sisi tuko nyuma, kizani kama tunazo hata 20. Ardhi yetu haitaki gorofa, inataka madini. Watatawulu fil bunyani, lakini vile vile watu kushindana katika kujenga majengo marefu. Ukitembea duniani utakutana na vitu kama hivi, na kila uchao kila mmoja anataka avunje historia ya mwingine. Ni alama katika alama za kiyama. Watabahi nnasi fi zakhrafati almasajid, Allah, watabahi nnasi fi zakhrafati almasajid, na watu kushindana katika kupamba misikiti. Watabahi nnas fi zakhrafati almasajid, na watu kushindana katika kupamba misikiti. Na siku hizi msikiti ukiwa wa kawaida watu hawaswali, ni lazima uweke vinakshi nakshi kidogo, kimsikiti kiwe kinavutia kwa ndani, watu ndio watafanya ibada. Na zaidi ya hapo, baada ya swala pia wanachomoka, sio kwamba watabaki hivyo. Msikiti wako uupambe ndio watu wataswali, na kama hujapamba upati mtu, utaswali wewe na familia yako. Ni alama katika alama za kiyama. Watabahi nnas fi zakhrafati almasajid. Hapa mtu anaweza akauliza, mbona misikiti ya Saudia inapambwa sana? Kama ile ni alama katika alama za kiyama, inakuwaje wale wanafanya? Tunapozungumzia alama za kiyama, haina maana kwamba kila kilichopo katika alama za kiyama kisifanywe. Kuna vitu vitafanywa katika namna ya maendeleo, lakini ni kuonyesha dunia imekaribia. Kama watu kujenga majumba marefu, hii haina katazo kwamba majumba marefu yasijengwe. Watu watajenga kwa mujibu wa mahitajio, lakini hii ni ishara, sababu hakuna katazo la kujenga nyumba ndefu, lakini itakuwa ni ishara kwamba kiyama kimekaribia. Ukija kwenye zakhrafatul masajid, kupamba misikiti, hii ni tofauti. Kupamba misikiti, mapambo ambayo yatamtoa mwenye kuswali katika khushu', awe anaangalia mapambo, anakagua huo msikiti, mapambo haya hayafai. Yale ambayo yanamtoa mwenye kuswali katika khushu'u ya swala yake, mapambo hayo ndani ya msikiti hayafai. Lakini msikiti kuwa nadhifu, kuwa na muonekano mzuri ni jambo ambalo linafaa. Lisilofaa ni kukithirisha mapambo mpaka yakautoa msikiti ama yakamtoa yule anayeswali katika khushu'u ile ambayo inatakiwa awe nayo. Na chochote ambacho kinamshughulisha mwenye kuswali akiwa ndani ya swala yake, hicho anatakiwa awe mbali nacho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alivaa nguo khamisa, inaitwa khamisa laha a'lam. Alivaa nguo ambayo ilikuwa ni mistari mistari ya kumeremeta na inavutia, ilikuwa nguo nzuri. Akaswali nayo. Alipomaliza kuswali akawaambia masahaba, chukueni hii nguo mpelekeeni mtu fulani, nileteeni nguo yake fulani. Kwa nini? Akasema hii nguo imenishughulisha sana kwenye swala, yani jinsi ilivyokuwa nzuri nilikuwa najicheki tu, najitathmini, ilo imenitoa iko vizuri. Kwa hiyo nikajikuta nimehama kwenye swala na tathmini nguo yangu, hii nguo haitakiwi kuvaliwa na mimi, nibadilisheni, kanipeni nguo nyingine. Kwa hiyo ikawa ni ishara kwamba mtu anaposwali hatakiwi papatikane kitu cha maksudi ambacho kinamshughulisha na kumtoa kwenye khushu'u akiwa ndani ya sala yake. Kwa hiyo hata kupamba misikiti tafsiri yake ndiyo hiyo hiyo. Wataghayyuru zamani, lakini katika alama za kiyama ni zama kubadilika. Zama kubadilika kwa maana ya haya yaliyotangulia, kwamba dunia ikawa inahukumu kinyume, mkweli anaonekana kuwa ndiyo muongo, Na muongo anaonekana kuwa ndio mkweli, mwaminifu hana tena uaminifu katika jamii, na mwenye khiana anaonekana kuwa ndio mwaminifu, kama alivyobashiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mbele yenu kuna miaka ya hadaa. Hiyo miaka mkweli ataonekana kuwa muongo, na muongo ataonekana kuwa ndio mkweli, na mwenye khiana ataonekana ndio mwaminifu, na mwaminifu ndio khain. Lakini atazungumza mtu ambaye anaitwa Ruwaibidha. Watazungumza maruwaibidha zama hizo. Masahaba wakamuuliza, wama ruwaibidhatu ya Rasulullah, ruwaibidha ni mtu gani? Akasema ruwaibidha ni mjinga mjinga mmoja hivi, lakini kierere, anataka azungumzie mambo ya jamii yale makubwa kubwa, yani mambo ya dini, mambo makubwa ambayo yanahitajia wasomi wazungumze, yeye ndo anataka azungumze. Kwa hiyo atazungumza mjinga mjinga mmoja na watu watamsikiliza. Huyu ndo anaitwa Arruwaibidha. Lakini taghayyuru zaman ina maana vile vile zama kubadilika kwa siku ama masaa kwenda haraka haraka. Mwezi unaonekana kama wiki, wiki itaonekana kama siku, siku itaonekana kama saa, mwaka utaonekana kama mwezi, wa hakadha. Hii vile vile ni taghayyuru zaman, na maana nyingi zinaingia katika taghayyuru zaman. Waislamu wa zama hizi si kama Waislamu wa zama zile. Wa taghayyuru zaman, na zama kubadilika, hata tu'bada al-awthan, mpaka itafika wakati watu wataabudu masanamu. Wa yadhhara ash-shirku fil umma, na ushirikina utadhihiri katika umma. Watu watakwenda mbali na tauhidi kabisa, mbali na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu ala al-ma'arifi faqat, lakini katika alama za kiyama watu kusalimiana kwa kujuana tu, si kwa kujuana kwamba huyu Muislamu mwenzangu, kwa kujuana kabisa kwamba huyu ni fulani, ni jamaa yangu, ndio nitamsalimia assalamu alaykum warahmatullah. Lakini mwingine hata kama ni Muislamu, madamu hamjuani, ndio sasa mmeonana au mnapishana tu, hamna kusalimiana. Hii ni alama katika alama za kiyama, assalamu ala almaarifi faqat. Na kuna sahaba alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafikiri ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, akamuuliza Rasulullah, ya Rasulullah, ayu al-islami khair, ewe Mtume wa Allah, matendo gani katika Uislamu ni matendo ya khairi? Akamwambia tut'imu at-ta'am, lisha watu chakula, wa taqra'u salam ala man arafta man lam ta'rif, na umsalimie unayemjua na usiyemjua, madamu ni Muislamu Sawa unamjua ama humjui, madamu ni Muislamu msalimie. Lakini yule ambaye si Muislamu hutakiwi kuanza kumsalimia salamu hii ya Kiislamu. Msalimie hizo za mtaani, umeamkaje, umeshindaje, habari ya asubuhi. Hivi ni vitu vingine vya kawaida, lakini assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu hii hapewi isipokuwa Muislamu. Bwana Mtume ametukataza kuanza kuwasalimia salamu hii wasiokuwa Waislamu. Qala wala tabda'uhum bisalam, Mayahudi na Manasara msianze kuwasalimia salamu gani? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini katika alama za kiyama, assalamu ala almaarifi faqat, kusalimiana kwa kujuana. Wa kathratu tijara, na biashara kukithiri. Wa taqarubu alaswaqi wa wujudu almali alkathiri fi aidi an-nas ma adami shukr, na masoko kuwa karibu karibu, hapa soko, hapa soko, hapa soko. Nafikiri hata zamani Arusha ilikuwa hivyo, ilikuwa soko kuu tu, lakini mpaka Ngulelo siku hizi kuna soko. Taban kwa mujibu wa mahitajio, haina maana kwamba watu wasifanye biashara, lakini unapoona hivi vitu vinakithiri, maana yake ndio kiyama kinakuja hivyo. Wataqarubu alaswaq, na kukaribiana kwa masoko. Wa wujudi almali alkathiri fi aidi nnas, na watu kumiliki hela nyingi mikononi, ma adami shukr, lakini hawana shukurani. Ni alama katika alama za kiyama. Kila mtu akipata kingi anaona ndo akimtoshi. Wa kathratu shuh, na kukithiri ubakhili uliopitiliza. Yani shuh hii ni daraja ya juu kuliko ubakhili. Bakhili inawezekana yeye anapiga, lakini mwingine hataki anufaike na mali yake. Lakini ashahih yeye mwenyewe hali na wengine pia hawali. Huyu anaitwa nani? Ashahih. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Sufyan wakati anaenda kushtakiwa na mkewe kwa Rasulullah, Hind. Mke wake Abu Sufyan alienda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih. Abu Sufyan ni bakhili, La yutini minan nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya, anapoondoka nyumbani haniachii matumizi yanayonitosha mimi na watoto wangu. Na watoto wako na mke wako ni sehemu katika familia yako. Kwa hiyo kama mpaka familia yako unaibania, wewe ndio shahihi hasa. Yaani kama nyumbani kwako hawali, nje watakula kweli? Na wako watu wa aina hii, mashallah, Allah kamruzuku yani neema, lakini ukienda kwake pananuka njaa. Sasa unajiuliza hii hela yake inatumika wapi? Huyu anaitwa ashahih. Kwa hiyo wakathratu shuh, ubakhili wa kupitiliza utakithiri fi akhiri zaman, ni alama katika alama za kiyama. Hii maana yake pia kuna katazo hapa. Kwa hiyo kila kibaya katika alama za kiyama maana yake watu wakiepuke. Wa kathratu shahadati zur, na kukithiri ushahidi wa uongo. Kukithiri ushahidi wa uongo, mtu anamtolea ushahidi mwingine kwamba kafanya moja mbili tatu au hajafanya moja mbili tatu, ile hali ushahidi ni wa kutengeneza. Na mkienda huko mahakamani mtashuhudia hivi vitu jinsi ushahidi unavyotengenezwa. Wa dhuhuri alfuhsh, na kudhihiri uchafu ukiwemo wa zinaa pamoja na wengine. Watakhasumi watabaghudhi watashahuni, lakini vile vile watu kuchukiana, kuhusumiana, kuwekeana vifundo katika moyo. Wa qati'atu rahim, na watu kukata vizazi vyao. Wasu'il jiwari, na ujirani mbaya. Wataqarubu zaman, lakini vile vile katika alama za kiyama ni zama kukurubiana. Wa qillatu albaraka fil awqat, na muda ukawa unakosa baraka, muda mrefu unapita hakuna cha maana mtu ambacho anafanya. Taqarubu zaman tumeelezea kwamba mwaka unaonekana kuwa ni mwezi, mwezi wiki, wa hakadha. Wa qillatu albaraka fil awqat, na kukosekana baraka katika maisha yetu. Baraka maana yake nini? Baraka ni aziada fil khair, ni nyongeza katika khairi. Nyongeza katika khairi, na maana hii inaingia kila kitu mpaka kwenye muda. Muda wako labda ni mdogo, lakini unaonekana umefanya mambo mingi. Hii inaitwa ni baraka katika nini? Katika muda. Mali yako ni kidogo, lakini umefanya vitu vya maana tofauti na yule ambaye ana nyingi. Hii inaitwa ni baraka katika nini? Katika mali. Inawezekana elimu yako ni wastani, lakini umefanya kheri nyingi kupitia hiyo elimu kuliko mwenye elimu kubwa. Hii inaitwa ni baraka katika nini? Katika elimu. Na katika mifano anayoipiga katika hili wanasema Imamu Nawawi mfano, Allah alimbariki katika umri wake na elimu yake. Imamu Nawawi aliishi muda mfupi, wastani miaka 40 na kitu hivi, lakini kaacha hazina za kutosha katika elimu. Riyadhu Salihin, kitabu ambacho mpaka watoto wadogo wanakijua cha Imamu Nawawi, Al-Arba'in An-Nawawiyya, vile vile Al-Imamu An-Nawawi, na ni vitabu ambavyo vimekubalika katika jamii. Kwa hiyo aliishi muda mfupi, lakini amefanya mambo makubwa kwa kuwa Allah amembariki katika wakati wake. Lakini vile vile katika alama za kiyama, wantifahul ahilla, miezi kufutuka, ule mwezi unaonekana juu. Utafika wakati mwezi wa siku moja, lakini ukiutazama utafikiri ni wa wiki. Ni alama katika alama za kiyama. Wa huduthu alfitani ka qita'i al-layl al-muzlim, na kutokea fitna kama vile vipande vya giza la usiku au vipande vya usiku wenye giza, yani fitna ambazo zinafuatana na kila inayokuja inafanya muone iliyopita ina nafuu kuliko ya wakati huo. Wa wuqu'u tanakuri baina an-nas, na kutokea kupingana baina ya watu, nafika wakati kama vile watu hawajuani. Watahawunu bisunani allati raghaba fiha alislam, lakini vile vile watu kuzembea sunna ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kazihimiza, ni alama katika alama za kiyama. Watashabbuhu shuyukhi bishabab, na wazee kujifananisha na vijana, alama katika alama za kiyama. Wazee huwa wana kawaida ya kuamkiwa na vijana kijamii tu, sio kidini, kwamba shikamoo mzee. Kuna wazee huwa waitikii, ananyamaza tu kwa sababu anaona hii shikamoo inamzeesha, na yeye ni mzee kweli. Na watu wanasema kabisa mjini hapa hamna mzee. Wazee wapo mjini, lakini wanajifananisha tu na vijana, na hii ni alama katika alama za kiyama. Kujifananisha na vijana kwa maana gani? Yeye ni mtu ameshakuwa mtu mzima, lakini mambo yake anayoyafanya yeye ni utafikiri hajafikia umri huo alionao. Taban mtu akishakuwa mtu mzima, maana yake kama nyumba ameshapaua, Anangoja tu kuhamia, yani mauti yanakaribia. Pamoja na kuwa hata kijana anakufa, lakini mtu anapozeeka ni ishara kwamba ndo hata asipokufa inafika wakati kuna baadhi ya vitu hawezi kuvifanya. Kwa hiyo ni muda wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni muda wa kutubia. Sasa utaona baadhi ya wazee ni wazee kweli, lakini mambo yao wanayofanya hayafanani na umri wao. Leo kuna mzee ana mvi, lakini atapaka dai ile, nywele zake zionekane nyeusi kama kijana, ngozi imeshakunjana, atafanya fanya vitu aonekane kwamba yeye bado yuko sokoni. Hii ni alama katika alama za kiyama. Watashabuhu shuyukhi bishabab, wazee kujifananisha na vijana. Kama wanajifananisha katika mambo ya kheri kwamba huyu mzee lakini bado anasimama qiyamul laili, safi sana. Ila kujifananisha huku mara nyingi inakuwa kwenye mambo ya ajabu ajabu. Wa kalamu sibai wal jamadati linnas, katika alama za kiyama ni wanyama kuzungumza au kuwazungumzisha binadamu. Wanyama au jamadat, vitu vingine ambavyo si viumbe hai, kuwazungumzisha wanyama. Wanasema ilitokea hata wakati wa Mtume. Yani kuna bwana alikuwa anachunga, nafikiri mnyama wake akaja akaliwa na simba au mnyama mfano wa huyo katika wanyama wakali. Kwa hiyo akawa anamkimbiza yule mnyama ili amuokoe yule mnyama wake aliyekuwa anamchunga. Basi yule mnyama alimtafuna huyu mnyama aliyekuwa anachungwa, akawa anamlalamikia huyo mchungaji, wewe kwa nini hii riziki yangu Allah ashanipa, wewe kwa nini unanyang'anya riziki? Yule bwana akashangaa, du, imekuwaje tena huyu akaongea? Akaongea tena maneno mengine, kisha baadaye akapeleka habari kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakaendelea aliyoendelea, lakini alhasil ni kwamba zitafika zama wanyama na viumbe vingine ambavyo si viumbe hai vitaongea na wanadamu. Na katika alama za kiyama, khuruju dabba tukallimu nnas, atapatikana mnyama mkubwa katika alama za kiyama kubwa, sijui kama Sheikh atataja, patatokea mnyama ambaye atakuwa anazungumza na watu, mpaka Qur'ani imetaja swala hili. Kwa hiyo kalamu sibai wal jamadati lil ins wa hasru ma'il furati ala jabalin min dhahab, na maji ya mto Furat kujikusanya katika jabali la dhahabu. Wa sidqu ru'ya almu'min, na katika alama za kiyama ndoto za waumini kutokea kama vile walivyoona. Wama yaqa fi madinati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam haythu tanfi alkhubtha fala yabqa fiha illa alatqiya as-salihun. Lakini vile vile katika alama za kiyama Madina, mji wa Mtume, itafika wakati waovu wote watatoka, hawatobaki isipokuwa wacha Mungu. Wa audatu jazirati al-arabi murujan wa anhara, na jaziratul arab bara arabu litakithiri mito na mabonde. Wa khuruju rajulin min Qahtan yadinu lahu an-nas, na atapatikana mtu katika kabila la Qahtan, watu watamfanya kuwa ndiye kiongozi wao katika dini na wala hana sifa hiyo. Wa kathratu rumi wa qitaluhum lilmuslimin, na Warom kukithiri na kupigana na Waislam. Wa qitalu almuslimina lilyahudi hatta yaqula alhajar washajar, lakini katika alama vile vile Mayahudi kupigana na Waislam, na Waislamu watashinda katika hii vita mpaka itafika wakati jiwe na mti vitasema kumwambia Muislam, ya Muslim hadha yahudiyun fataala faqtulu, ewe Muislam, hapa nyuma yangu kuna Myahudi, njoo umuue. Sawa sawa, mawe yatazungumza katika zile alama tulizosema kuzungumza na binadamu, na miti vile vile itazungumza. Ya Muslim, mdomo utakuwa uko wapi wa mti? Allahu aalam. Lakini sio kila kinachoongea lazima kiwe na mdomo. Sawa sawa, si kila kinachoongea lazima kiwe na mdomo. Si hizi simu unaekaga humu audio, mtu unasikiliza Qur'ani, si sawa na inaongea, mdomo wake uko wapi? Hapa kuna speaker tu, hakuna mdomo. Kwa hiyo unapoongea, unapoambiwa kwamba kuna kitu kitaongea, wewe binadamu haraka haraka unafikiria hiki kitu kinaongea, mdomo uko wapi? Sio kila kinachotoa sauti lazima kiwe na mdomo. Allah anajua jinsi miti itakavyoongea. Ya Muslim hadha yahudiyun fata'ala faqtuluhu, ewe Muislam, huyu hapa Yahudi nyuma yangu, njoo muue. Fa fathu Ruma, na kufunguliwa mji wa Roma, kama futihat Qustantiniya, kama ilivyofunguliwa Qustantiniya. Qustantiniya ni Uturuki, Dar es Salaam, Istanbul. Ila ghairi dhalika min alamati saati sughra, na alama nyingine kadha wa kadha katika alama zile ndogo ndogo za kiyama, athabita fi alahadithi an-nabawiyyah as-sahiha, ambazo zimethibiti katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ambazo ni hadithi sahihi. Kwa shekhe hizi alizotaja pamoja na kuwa ni nyingi, lakini ni baadhi ametaja tu kwa mukhtasari kwa ajili ya kutuzindua kwamba hizi zote jamani mnazoziona na zimezihiri zama hizi, tambueni kwamba alama kiyama kimekaribia. Hivyo basi kila mmoja anatakiwa ajitahidi katika maandalizi ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na malipo siku hiyo ya mwisho. Leo tukomee hapa ili kesho biidhnillahi ta'ala tuanze kuzungumzia alamatu saati al-kubra, zile alama kubwa kubwa zinazoonyesha kukaribia kwa kiyama. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.